Tuzungumzia uongozi. Uongozi ambao mimi napenda wote tuondoke nao ni uongozi ule, leadership at the individual level, because nothing else happens, hakuna kitu kingine kinatokea kama umeshindwa kumaster uongozi at the individual level. Kwenye maisha hauwezi kufanikiwa kama hutakuwa na uwezo na utayari wa kujitoa na kukubali kutumika wakati mwingine kwa ajili ya wengine.
Wako viongozi wa kusomea uongozi, wameenda kwenye chuo, amesoma, amepewa cheti kina pembe nne hivi, alafu anakabidhiwa, na yeye akili yake yote inakuwa ndani ya zile pembe nne, akiamini kabisa kwamba hizo zitamsaidia kumove, na kila utakachomwambia atakurudisha darasani. Kuna viongozi wa vipaji, ana talent ya kuwa kiongozi na yeye anaitambua kipaji ambacho kiko ndani ya nafsi yake, anakipalilia mwenyewe, Mungu anambariki, baadaye nyinyi mnamuona kwamba huyu ni kiongozi anayetufaa. Mimi ni aina ya viongozi wenye talent na viongozi wanaojitambua wenyewe na ambao hawako tayari kubabaishwa na kitu kingine.